Maeneo ya nje na ndugu yangu Suleiman Bakari Mbogo yule mnayemuona yupo kwa ndani. Waislamu, maeneo haya, hili ni dirisha hili kama unavyoliona ni dirisha, halina chochote cha kuzuia mtu asiingie, na hili hapa ni dirisha, halina chochote cha kuzuia mtu asiingie, lakini huwa wanafunga mlango huu. Mlango sasa tujiulize, wanafunga kwa ajili ya kuzuia nini? Ni maana watakuwa wanafunga kwa ajili ya kuzuia wanyama wasiingie. Huu ndio mlango wa msikiti huu. Huu anaofunga Suleiman Bakari Mbogo ndio mlango wa msikiti. Ukishafunga hivi, ili dirisha hapa liko wazi, bi maana kwamba hapa wamefunga ili mtu asiweze, pasiingie mnyama, sio asiingie mwanadamu. Lakini wanasikitika kwamba ulikuwa unasema wanafanyaje kila mkeka, katibu, kila mkeka balbu wanafanyaje?
Wanaitoa balbu ile pale wanaiba.
Wanaiba.
Kwa nini si mnafunga mlango?
Tunafunga mlango, lakini sehemu za kupenya sisi madirisha yako wazi.
Kwa hiyo wanapitia hapa dirishani.
Wanapitia dirishani hapo, wanachopoa pale safari.
Kwa hiyo huwa mnanunua balbu ngapi kwa mwezi?
Waislamu, huu ndio mtihani. Kwa hiyo kunahitajika msaada wa haraka, kwa sababu hata yani wazee wetu hao wanagharamia kununua balbu, watu wanakuja anaiba. Ni kuonyesha kwamba eneo hili linahitajika kuhamasisha sana dini. Kwa hiyo Waislamu, tunachowaomba ambao mna uwezo, kiangalia kipande hiki cha video, oneni uchungu. Sisi uwezo wetu ni kuzunguka kuja kuhamasisha, lakini wale wenye pesa ndio wanatakiwa wasaidie hili jambo kwa haraka zaidi. Uislamu maeneo haya huko chini sana, kwa sababu watoto hawasomi. Wazee wetu wao, mfano Mungu akijalia wado wameondoka, watapata malipo yao makubwa kwa jitihada walizozifanya. Je, watoto watakao waacha watarithi nini? Maana yake wanatakiwa warithi elimu ya dini. Kwa hiyo inshallah tunahitaji misaada, jengwe madrasa, ikiwezekana watokee wafadhili wa kuwalipa pia posho hata wale walimu ambao watakuwa wanafundisha watoto hapa katika kijiji hiki. Inshallah baada ya kusema haya, tutaleta taarifa hizo zishughulikiwe tena ikiwezekana kwa haraka ili kuhamasisha dini. Panatia uchungu sana. Kwa inshallah baada ya kusema haya tutawasiliana tutatuma na namba hizo za wahusika ili muweze kutoa msaada wa haraka. Ikiwezekana na sisi wenyewe tutakuleteni mpaka hapa mje
Imamuna, simameni hapa watatu wote. Hapa.
tusimame wote hapa. Kwa hiyo hawa ndio wazee wetu na huyu ndio mzee wetu ambaye ametoa wakfu eneo hili ili ipatikane msikiti. Na mzee, msikiti huu una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Miaka 3.
Miaka mitatu. Maana yake kama ni miaka mitatu, ina maana nyuma ya miaka mitatu hapa ilikuwa hata ibada hazifanyiki eneo hili, wanalazimika kwenda mbali.
Sana.
Lakini mzee wetu amejitolea kwa ajili ya Mungu eneo kama hili. Kwa hiyo tunaomba Waislamu ambao wana uwezo